Ametoka wapi?
Kakaangu.
Ni kakako?
Ndio.
It's your brother?
Unampenda?
Do you love him?
Sana.
Eh?
Ndio.
Kweli?
Ndio.
Really?
Kuna mtu alikuwa anakunywa pombe.
There's a person who used to drink alcohol.
Unajua pombe?
Do you know alcohol?
Ndio.
Eh? Baba yuko wapi?
Ndio.
Where's your father?
Amekufa.
Oh, oi. Kaka.
Brother?
Habari yano? Simama basi.
How are you? Stand up.
Sasa unaniogopa wakati mimi ni rafiki wako.
Why are you scared of me?
Huyo jamaa ameandaliwa kuangamia kwa pombe.
Ni kweli baba.
Eh?
Ndio, ni kweli.
Wanasema ni kweli?
Anakunywa sana.
Oh yes. Prophesy, man of God.
Hanywi.
He doesn't drink.
Imefika sehemu mpaka yeye mwenyewe anajuta.
Comes to a point where he regrets.
Ndio.
Si yeye.
It's not him.
Kuna mtu alikuwa hivyo na ameondoka, amemwachia urithi.
There was a person who was that way and he left, and he left it unto him.
Ndio.
Huyu ndiye alikuwa anategemewa kwenye familia yenu.
He's the one who was dependent on the family.
Kweli.
Lakini ghafla kadondosha.
But suddenly, he was falling.
Ndio.
Hakuna kinacho
Endelea.
There's nothing that goes ahead.
endelea tena bro.
Naam.
Si unaona wewe ni rafiki wangu?
Ndio.
Mimi siwachukie walevi, hata sisi tulikunywa.
I don't hate alcoholics. Even we used to drink.
Ila na uhakika huyu hajanywa yeye, kuna mzee nyuma.
But he's not the one who drank. There was a
Yes.
Hebu sema wazee wanaokunywa
grandfather behind him.
Wazee wanaokunywa
Say those elders that drink,
watoke kwa watoto.
watoke kwa
let
Pe Yesu
watoto.
them be cast out from kids.
makofi.
Glory to Master Jesus.
Kuna watu mimi nasema sijui hawana akili ya kufikiri vizuri.
There are people,
Mtu anakuambia kaninunulie konyagi.
they don't think properly. Someone tells you, go buy me konyagi.
Nini?
Konyagi.
Sema konyagi.
Say konyagi.
Konyagi.
Unaleta ili nije kukubariki.
And you bring it so that I bless you.
Alafu unamletea anafungua.
And when he opens it,
Angalia. Anafanyaje?
Anafungua.
Alafu anakuja.
and he drinks it, and he spits on you.
Siogopi maana unabarikiwa.
Don't be scared because you're blessed.
Ili damu ya Yesu.
Amen.
Eti na wewe unasema ndio.
And you say, yes, yes.
Ndio. Pombe.
Alcohol.
Oh, isomo. Mwambie jirani yako ukitemewa pombe
Ukitemewa pombe jirani,
Tell your neighbor when they spit alcohol on you,
umeenda. Mpe Yesu
umeenda.
you are gone.
makofi kama tunaelewana.
Clap for Jesus if you understand.
Jamani tuwe makini.
Amen.
Maisha haya yanahitaji neema ya nani?
Please, let's be careful. This life needs the God's grace.
Ya Mungu. Hii kesi sio ya kwake.
This is not your case.
Ni kweli.
Alianza kuingia kwenye mambo yasiyofaa angali bado mtoto kijana, hajafika hata sehemu yoyote.
He started into things that
Ni kweli.
Alipoanza tu kupatapata maisha
when he started getting life, when he started being successful, he has become a burden.
amekuwa mzigo kwa sababu amepambana, ameshindwa.
Ni kweli.
Shule ameacha.
He left school.
Yupo tu. Come here.
He's just merely existing. Joe, come here.
Njoo baba. Unampenda Yesu?
Do you love Jesus?
Naam.
Uko tayari kumwamini Yesu kama mwokozi wa maisha?
Are you ready to believe in Jesus?
Ndio.
Uko tayari akuongoze?
Are you ready for Jesus to lead you?
Eh? Nyanyua mkono wako juu.
Lift your hands.
Sema Bwana Yesu.
Say, Lord Jesus.
Sema Yesu, nihurumie
Say, Jesus,
Niombe
na uniondolee
have mercy on me and remove
na uniondolee
vikwazo vya maisha
all the
vikwazo vya maisha
nilizorithi kwenye damu.
hindrance from life.
nilivyorisi damu.
Baba, katika jina la Yesu, ninaamuru roho ya mzimu ya babu iliyotawala damu ya huyu kijana imwachie. Out! In the name of Jesus. Toka na uondoke na kabisa na usiwahi kurudi tena. Na nyota yake nairudisha kwa Yesu. Out! Jesus name.
Glory to Jesus.
Out! In the name of Jesus Christ.
Deliverance is taking place.
Tayari mpe vikombe vitatu.
Ongeza makofi kwa Yesu.
Give him 3 cups.